Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu nivuvie na nguvu zako asubuhi ya leo. Yerimandosi akatakarabori ya Kasai. Rabamodi keramonde. Shirimandala makosianda. Yositikirabandara baboka. Bwana Yesu, asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa neema yako. Asante kwa kibali tena cha asubuhi hii. Neema yako ikatufunike na kibali chako. Tuvuvie nguvu zako tena asubuhi ya leo. Tupe neema ya kusikia. Tupe kibali katika kusikia kwetu. Katika jina la Yesu Kristo, utukufu na wewe na nguvu sasa na hata milele. Amen. Mpigie Yesu makofi mazuri. Unaweza kukaa pale ulipo. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie aliye jirani yako, mwambie shalom. Mwambie aliye kushoto shalom, shalom, kulia shalom. Ya shalom ni neno zuri. Hallelujah. Ni neno ambalo linamaanisha kila kitu kinachokusababishia huzuni kimeharibika. Ndio neno hasa shalom. Shalom. Jambo lolote linalotengeneza huzuni moyoni mwako limeharibika. Sema tena shalom. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni siku yetu ya pili ya semina. Na kwa wale ambao hawakunijua jana, naitwa Abshalom, mwenyeji wa Arusha. Tuko pale Arusha katika kijiji kadogo kanaitwa Kisongo. Bwana asifiwe. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii inayoendelea kwa hizi siku ambazo tutakwenda kukaa hapa mpaka Jumamosi, pamoja na mkutano unaoendelea pale nje ambao Mungu ametufanya kwa katika mji huu kuona baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza habari za unabii na kurudi kwa Yesu. Unabii ni upi utakaotuashiria kwamba Yesu anakuja? Amen. Nilisema jana kurudi kwa Yesu kuna maeneo mawili. Eneo la kwanza, hatashuka chini, atabaki mawinguni, na kanisa litatoka kwenda kumlaki pale mawinguni. Na eneo la pili la kurudi kwa Yesu linaitwa kuja na atakanyaga mlima wa Mizeituni, naye atayahukumu mataifa, pinga Kristo na nabii wa uongo, na atatawala Yerusalemu Yesu kwa miaka 1000. Maeneo hayo mawili tutakwenda kuyatembelea wiki hii kwa kuyajua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la kwanza ni la kanisa. Eneo la pili ni la Israeli. Amen. Eneo la kwanza ni kanisa kupata waliolala kufufuliwa na tulio hai kumlaki mawinguni. Na atakuja na mwaliko wa malaika watakatifu na parapanda. Kisha tutakanda kumlaki pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la pili ni muhimu sana kwa Waisraeli. Waisraeli wanasema huu ni msimu. Wanasema wao huu ni msimu wa kumtazamia Masia kwao. Kwa mujibu wa kalenda wanayoangalia, wanaona Masia, japo wanakosa kumjua ni Kristo tuliyemwamini. Amen. Lakini kwa kuwa roho wa unabii anakaa ndani yao, anawaonyesha kuna kalenda Masia yu karibu.
Kumbe yule yule Roho aliye ndani yetu anayetufundisha Yesu yuko karibu kwa ajili ya kulinyakua kanisa, pia ndani yao wanasema ni Masia anakuja kwao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maeneo hayo mawili tukasema kila eneo lolote linaloitwa unabii lina wakati wake kutimia. Lolote lile. Kila neno lolote linaloitwa unabii. Kwa tafsiri rahisi, Agano la Kale ni kitabu cha unabii. Amen. Na Agano Jipya ni kitabu cha utimilifu. Na Agano Jipya ni kitabu cha utimilifu. Lakini yako pia yaliyo kwenye Agano Jipya yaliyosalia yakawekwa kama unabii, nayo lazima yatimie. Haleluya. Ukamilifu ambao upo katika maandiko ni kila kitu lazima kitatimia kwa wakati wake. Hakuna kitakachoondoka nje ya wakati. Hatuwezi kuomba kubadilisha unabii ulionenwa. Hamna maombi ya aina hiyo. Yakishakuwa yamethibitishwa kwenye neno, lazima yatatimia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kurudi kwa Yesu ni unabii. Haleluya. Unabii ni nini? Unabii kwa lugha rahisi ni ahadi, kwamba mambo ninayowaambia yatatokea. Sasa yakiwa hayatokei leo, yakiahidiwa wakati mwingine ni ahadi. Kwa hiyo kila lililonenwa kwa habari ya wakati ujao ni ahadi, na ahadi lazima itimizwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kurudi kwa Yesu ni ahadi ambayo lazima ataitimiza. Alisema ninaenda kisha nitarudi tena niwachukue, ili pale nilipo nanyi mpate kuwa pamoja nami. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni ahadi lazima itatimia, kama ni unabii lazima utatimizwa. Na rudia hii pointi na usisahau, kila unabii una wakati. Mungu hawezi akatimiza kitu nje ya wakati. Vitu vyote vimekuwa set up kabla ya ulimwengu, vimeshaandaliwa, viko kwenye mstari ambao umechora kila kitu kutumia. Niliwaambia kurudi kwa Yesu pia iko kwenye kalenda. Nikisema kwenye kalenda, maana yake iko kwenye wakati ambao umekwisha kusudiwa. Amen. Na hiyo kalenda Yesu alisema Baba anayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ipo siku, tarehe na wakati tutamwona Yesu akija. Hebu fungua pamoja na mimi Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Maswali matatu yaliyoko hapa tuyajue, alafu tuendelee mbele. Maandiko yanasema Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Bwana Yesu asifiwe. Maswali haya matatu yanatokana na neno moja Yesu alilozungumza juu ya hekalu. Kidogo niombe niongee kuhusu hekalu. Bwana asifiwe sana. Eneo la hekalu na hekalu lenyewe lilikuwa na umuhimu gani kwa Waisraeli? Hekalu na eneo lake, hekalu na eneo. Vitu hivi viwili, hekalu na eneo. Amen. Kwanza eneo lenyewe Eneo lenyewe ni eneo la unabii, lile tu la hekalu. Kile kiwanja ambacho hekalu liliwekwa ni eneo lililokuwa limeonekana katika vitabu vya zamani. Matukio fulani yaliwahi kutokea kwenye vitabu vya kitabu cha Mwanzo. Labda nianze kuchukua kwa Yakobo. Kwa mfano, kwa Yakobo alipomkimbia ndugu yake Esau. Amen. Alienda paka mahali fulani panaitwa Luzu. Naye akakaa pale usiku, akalala, akaweka jiwe kichwani. Alafu akaona maono au ndoto, malaika wanapanda na kushuka kwenye ngazi. Amen. Alipozinduka asubuhi akasema, haikosi hapa ni nyumba ya Mungu. Amen, ni mlango wa Mungu. Bwana asifiwe. Akapabadilisha jina pale, akapaita Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo eneo lililowekwa hekalu. Haleluya. Na hilo eneo la hekalu, lile lile eneo aliyoweka kichwa Yakobo, ndilo mahali ambapo Daudi alipofanya sensa ya watu akiwa mfalme wa Israeli. Kumbe lile jambo lilimkasirisha Mungu, alafu Daudi akakimbia. Mungu aliposhuka kwa ajili ya kupiga, alimtumia nabii kwanza, akamwambia chagua, kwa sababu umefanya kosa, mambo matatu ghadhabu ya Mungu itakayokuwa imekusudiwa kupiga: tauni, upanga au njaa. Daudi akaona kwa nini watu wapigwe na kati mimi ndio niliyekosea. Akasema, Mungu ni heri uniadhibu mimi, usiwapige watu. Amen. Ambao hawakukosea, ni mimi nimekosea. Jambo lile Mungu hakumpiga Daudi, ila malaika wa Bwana alishuka akaangamiza watu 70,000 kwa usiku mmoja. Kwa hiyo Daudi ile hali alienda kukimbia, akajikuta amepanda kwenye huo mlima wa hekalu, wakati huo hajui chochote. Na akiwa pale, baada ya yule malaika kuua, Daudi alifunguliwa macho akamwona yule malaika amesimama kwenye jiwe, na kwenye hilo jiwe yule malaika ameshika upanga. Daudi alipomtazama vizuri, akaona juu ya yule malaika mbingu imefunguka. Amen. Ndipo alipopewa agizo juu ya hilo eneo. Nilikuwa ni eneo la mtu anaitwa Arauna. Alikuwa anasagia ngano. Akaambiwa alichukue na atengeneze hekalu. Japo yeye hakuruhusiwa kujenga, lakini alijenga mwanaye Sulemani. Lile eneo ni mlango wa mbingu. Sasa sijui nikisema mlango nitaongeaje, lakini nizungumze hivi labda kwa lugha rahisi. Ni mahali kati ya mbingu na nchi Mungu alikuwa ameweka pa makutanio. Yaani Mungu ndipo mahali alikuwa kama lango lake la kushukia. Amen. Ni mahali muhimu sana katika eneo la ulimwengu wa kiroho. Muhimu sana. Haleluya. Wakati huo Israeli wanaabudu katika hema, na patakatifu pa patakatifu katika hema. Lakini ile hema lilikuwa halikukaa mahali pake. Lilipojengwa hekalu, sehemu ile ya patakatifu pa patakatifu ni sehemu ambayo pale hekaluni sasa ni lile jiwe lilipo. Kwa mfano hili ndio jiwe lenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa ni patakatifu pa patakatifu, na lile sanduku la agano lilikuwa linawekwa hapa juu ya lile jiwe. Sawa sawa, eh? Na hapa patakatifu ni mahali ambapo alikuwa anaingia kuhani mmoja tu aliyechaguliwa kwa mwaka. Haleluya. Akiingia humu anasindikizwa na makuhani wengine wawili. Lakini wale wawili hawaingii kwenye lile pazia, wanabakia hapa. Hawaingii ndani humu. Anaingia ni mmoja.
Kwa hiyo ilikuwa ni eneo muhimu. Majibu yalikuwa hapa ya maombi yote ya Israeli kwenye ile sanduku. Haleluya. Lile hekalu lilikuwa na umuhimu kwenye yale maeneo yake yalivyokuwa katika utengenezaji. Siku moja Yesu aliongea neno la ajabu sana. Sema ili hekalu hili litabomolewa. Na kuongea mara moja, aliongea zaidi ya mara mbili tatu. Na akimaanisha kwamba atajenga hekalu lingine. Haleluya. Na juu ya mwamba huu, Wayahudi walikuwa wanajua maana ya neno mwamba huu, hili jiwe. Anasema Yesu, nitalijenga hekalu, nitajenga kanisa. Amen. Na milango ya kuzimu haita lishinda. Sasa alikuwa anaongea fumbo kubwa, na ndio maana anaonyeshwa na wanafunzi. Mwalimu, unalionaje hekalu? Akasema hili linabomolewa, hili la mawe halitaachiwa jiwe juu ya jiwe, ili aje alijenge lingine lenye alilolisema kwenye Mathayo 16. Haleluya. Juu ya mwamba huu nitalijenga na milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa anakuja anaongea na wanafunzi ambao mtazamo wao na matumaini yao na kila ombi lao ni juu ya jengo lililojengwa na mawe. Anaambia litabomolewa. Wanafunzi hawaelewi. Litabomolewa na jiwe halitakuwa jiwe ya jiwe. Kwa Wayahudi wa zamani hizo, hata wa leo, akili zao zilivyo, kwa jinsi walivyo, bado ile eneo kwao ni muhimu sana la hekalu. Amen. Lakini katika Ukristo Mungu ametengeneza jambo la tofauti. Na naomba nikufungulie hapo ili twende vizuri mbele. Amen. Kwa nini hili libomolewe? Ni kwa sababu kuna lingine muhimu zaidi linatakiwa lijengwe. Na hilo la ambalo analijenga sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe analijenga. Na analolijenga haliwezi kushindwa. Sema amen, amen. Ongeza sauti, sema haliwezi kubomolewa. Sema kwa sauti, haliwezi kuharibiwa. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Lakini lina ubora mara 10,000 kuliko hili la mawe. Ni kweli mlango wa mbingu ulikuwa hapo. Uungu wa Mungu ulikuwa unashuka duniani hapo. Na Mungu anatembea duniani kwa kupitia lango aliloliweka pale. Alikuwa ashuki Dar es Salaam. Hawezi kushukia Arusha, hawezi kushukia New York, hawezi kushukia Japan pale. Sasa sijui kumekaaje pale. Amen. Na kwa ule mtazamo wa kalenda ya kiunabii, Mungu alitaka kilicho bora zaidi. Sema amen, amen. Alitaka kilicho bora, na atakipata wapi? Kikubwa alitaka kuwa na makao sio Yerusalemu peke yake. Wamwabuduo Mungu halisi hawatamwabudu tena. Amen. Katika taratibu za kibinadamu anataka ajenge lililo bora zaidi. Amen. Kwa hiyo shetani naye ambaye ni mjanja, anayejua hili eneo umuhimu wake. Amen. Alilijua mapema. Alilijua zamani sana. Sijui alijuaje katika hilo eneo. Maana natazama wakati Nuhu anatoka katika safina. Namuona Nuhu anatoka katika safina na gharika imeisha. Wanao watatu wametoka pamoja na wake zao. Kijana mmoja anaitwa Hamu, sijui alifanya kosa gani.
Baba akatamka laana, si ndio? Nuhu akatamka laana, akasema na amelaaniwa Kanaani. Hakuweza kumlaani Hamu. Maana kwenye mstari wa 9, sura ya 9 ya Mwanzo mstari wa kwanza, Mungu amembarikia Nuhu na wanaye. Kwa hiyo Hamu amebarikiwa. Lakini uzao wa Hamu Kanaani. Kanaani. Haleluya. Anatamkwa Mkanaani amelaaniwa. Sasa huyu Mkanaani hajazaliwa. Huyu Mkanaani hatuko naye. Ametoka wapi kwenye kinywa cha Nuhu? Anaongea kwa unabii. Amen. Neno Mkanaani maana yake watoto wa Kaini. Sasa watoto wa Kaini wametoka wapi humu? Kwa Hamu. Alafu hao wa Kanaani wameacha kwenda kukaa Tanga, Dar es Salaam, wameenda hapa kwenye huu mji ambapo kuna lango hili. Tunaelewana eh? Wakalimiliki hao watoto wa Kanaani kabla watu wengine hawajajua chochote hapa. Walijuaje hawa? Haleluya. Na Mungu anakuja kulitengeneza taifa Israeli katika nchi ya Misri, alafu limekuwa taifa kubwa, anawatoa, anawaambia ninawaleta wapi? Hapa Kanaani. Lakini mkifika hapa msiwaache hawa jamaa, muangamize hawa kabisa hawa. Kwani huyu Mungu hana upendo? Ana upendo. Lakini kwa nini tuangamize hawa watu? Ndio waangamize, kwa sababu msipoangamiza hawa watu, uwezo wenu wa kutawala juu ya nchi hautakuwepo. Nguvu zenu ili mtawale juu ya nchi ni hapa mahali mimi nitakaposhukia ni wakute. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ikalazimu awaambie Israeli, msiwaachie uzao. Jamani, nisikilize vizuri. Maana tunapoenda kwenye sura ya unabii lazima mpate picha ya hapa. Lazima mpate picha. Na bado mkumbuke kwamba kurudi kwa Yesu mara ya pili, atakapokanyaga ardhi haji huku duniani huku huku. Anashukia kule kule. Maana mlango huko huko huko. Tunaenda sawa sawa eh? Sema amen amen. Anashuka wima wa Yerusalemu. Ashuki pembeni. Pale pale akikanyaga mlima wa Mizeituni, lile eneo lote. Bwana Yesu asifiwe. Anatengeneza hapa. Shetani amewahi mapema akapandikiza uzao. Uzao ule ambao hautamcha Mungu milele. Niliongea jana hiyo. Wengine nilioachia maswali mengi. Lakini ni kwa sababu usomi Biblia, haihitaji hata kutafsiri. Haleluya. Wana wa Israeli wanakwenda kupeleleza nchi, wanakuta wana wa Anaki humu. Anaki sio binadamu. Ni aina, sio majitu. Anaki ni viumbe vilivyoanguka na Lucifer. Ni viumbe vilivyoweza kuingia katikati ya wanadamu vikaproduce uzao. Waliozaliwa na Anaki wanaitwa majitu, Wanefeli au Nefilims. Bwana asifiwe. Haleluya. Vilivyozaliwa DNA yao ilikuwa sio ya kibinadamu, wakazaliana, ikaua ile DNA ya kimungu ya kweli, ikapandikizwa DNA nyingine. Niliwaambia hivi, kwenye hao hao binadamu DNA zao zikipimwa panapatikana alfabeti za Kiyahudi za vav vav vav. Ni alfabeti ya 6, maana yake 666 kwenye damu yao. Na kuna wengine hawana 6 6, wana Yud He Vav He kwenye damu. Hata ni mlevi, ni kahaba, yuko barabarani, bado DNA haijaribiwa, akikutana na Mungu anaokoka. Lakini ile 6 6 ikiwa ndani, ameshazaliana na hao, hawezi kuokoka. Hawezi forever. Na ndiyo maana injili inahubiriwa ni kupambana na hawa jamaa wasiongezeke duniani. Mungu azidi kuongeza uzao, tuwazidi wao kuongezeka. Lakini sasa hivi sisi tunapungua, wao wanaongezeka, na kanisa limenyamaza. Matokeo yake sasa hivi Mkristo aliyoko hapa anatafuta kazi hapati. Akifanya biashara ni ngumu. Kila akijaribu ni mapambano, mpaka tunaanza maombi ya vita kila siku. Kwa nini mambo hayaendi?
Kwa nini? Kwa sababu kati ya Wakristo wawili, watatu wanaomzunguka ni wabaya. Njia zote za uchumi wamezishika wao. Vyanzo vyote, usipige, usihangaike. Tulia kimya nisikilize. Hatuihubiri injili kujaza makanisa sisi. Tunatakiwa tupate uzao wa Mungu. Ukombolewe. Hivi viumbe visipate nafasi. Sasa kanisa linalala. Na ndio sababu hili hekalu linasema libomolewe hili. Tunaelewana eh? Ili nijenge hekalu lingine. Nikilijenga hili lingine, wakati Roho anashuka hapa Yerusalemu. Maana lazima ashukie Yerusalemu siku ya Pentekoste. Lazima hawezi shukia pengine. Maana njia hii hapa ndio mlango huo. Amen. Akishashuka hata arudi, atakaa ndani yenu. Kisha mtaondoka Yerusalemu, mtakwenda Judea, mtakwenda Samaria, mtakwenda mwisho wa ulimwengu. Huko mtakapokwenda mbingu itakuwa wazi kwa wale waliomwamini. Mlango wa mbingu uko wazi hapa sasa hivi, mlango wa mbingu uko wazi. Tukiongea lolote, majibu yako hapo hapo. Tukiongea lolote, mambo yote yanatimia hapo hapo. Zamani mpaka mwende Yerusalemu. Sasa hii hatuhitaji kwenda Yerusalemu, hapa hapa Mungu anafanya miujiza hapa hapa. Hapa hapa watu wataponywa sahihi hapa hapa. Hapa hapa maisha yanabadilishwa hapa hapa. Kwenye huu mji sahihi hapa Waisraeli hawana hekalu. Viumbe vile vimeshashika ile eneo tena. Haleluya. Naeleweka hapa? Geuka jirani yako mwambie haya mambo ni mazito haya. Wangapi wananisikiliza vizuri? Ninajua ninapoongea mimi hii mifupa na nyama, viungo vyangu vinaachana humu ndani. Sijui kama unasikia kitu fulani. Yaani usipokuwa na hiyo picha ndani, yaani utabaki tu ni Mkristo tu. Na nakwambia ukibaki tu kwenye huo mlimwengu wa kiajabu ajabu wa Kikristo usiokuwa na picha ya kamili nani amekufanya ndani yako, anaishi ndani yako ni nani, I'm telling you, maisha utayapitia hapa. Lakini ukishagundua hii siri, hivi viumbe vitakuja kwa mlango njia moja, vitatawanywa mbele yako kwa njia. Ukishajijua tu havina mamlaka tena. Nakueleza ukweli, utaanza biashara na 10,000, itaenda juu, itafanikiwa, itafika mpaka viwango. Watu watasema anafanikiwaje? Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wako wewe umeshaingia kwenye eneo mbingu iko. Geuka jirani yako mwambie juu yangu imefunguka mbingu. Mwambie nina majibu hapa hapa. Sema ananisikia hata saa hii. Kwa sauti sema anakaa ndani yangu. Piga Yesu makofi mazuri, haleluya. Haleluya. Sema amen, amen. Yaani ninachokiona katika ulimwengu wangu, natamani nao ukione kwako. Haleluya. Natamani ukione, isifike mahali ligari limekuja huko likakugonga mahali huko. Wanatengeneza hawa. Haleluya. Wanajaribu kabisa, hawa ni walokole hawa, lakini hawana akili, ngoja tukawagongee kule waingie kwenye mauti haraka. Mimi nakwambia ukishagundua hii siri, wewe, uzao wako, watoto wako, watoto watoto wako, popote pale walipo, wale jamaa wanawaangalia kwa mbali, wanasema pale haparuhusiwi kukanyaga, maana ule mji ni wa Mungu, kazi yake ni ya Mungu, kazi anayofanya ni yake, yeye anafanya kazi pamoja na wao. Sema amen, amen. Kwa hiyo anapozungumza Yesu, hekalu hili libomolewe, lisiachwe jiwe. Amen. Analenga kitu kingine kikubwa zaidi kitakachofanya Mungu aonekane dunia nzima. Dunia hivi leo mngelikuwa mnatakiwa kwenda Yerusalemu, pesa mtatoa wapi? Ya kula yenyewe ni vita. Alafu usikie kupanda ndege ni milioni 5, milioni 6.
Na huku na kanyumba ya kupanga, majibu yako ya maombi utatoa wapi? Wangapi wameshawahi kwenda Yerusalemu hapa? Si unaona? Wengine wanasema, hey, nitaomba Mungu niende. Subiri kidogo, usiende. Maana kule hakuna tele sanduku la agano. Sanduku la agano la sasa hivi liko humu. Liko kwenye ile hekalu. Liko kwenye huo mwili. Piga kelele, sema majibu yako hapa hapa. Ongeza kwa sauti sana, majibu yako hapa hapa. Haleluya. Mimi bwana nashangaa kitu kimoja. Hata nie sijui nimewaona mnakemea pepo na pepo anapiga kelele. Mnafikiri ilikuwa rahisi hiyo? Pepo hawatii nyie. Majini natoka, toka, toka, toka. Tena ni mwanamke hata hajaenda shule. Anamwambia kabisa toka. Hivi mnafikiri ilikuwa rahisi nyie? Kama sio sanduku la Mungu liko ndani yenu, mapepo yatawatii wapi? Kama sio aliye mbinguni ameshuka anakaa ndani yako, pepo watakutii wapi? Kama mama kenyewe hakajaenda shule, mikono ameshika shamba mpaka mikono imeumia umia kama jiwe, lakini akimwekea mtu mkono hivi, pepo linanyanyuka. Shaonaga wanawake kemea pepo, unaona raha sana. Naona raha, maana walizarauliwa wanawake. Mlizarauliwa, kwani mlikuwa na heshima gani nyie? Mlikula, nyie ndio mlikula tunda la kwanza. Ndio tunawalaumu mpaka kesho. Kama msingetuletea tunda tusingepata shida sisi. Lakini kibao likiligeuka, mwanamke alitokana na nani? Na Yesu mwanamke. Kwa hiyo mwanamume Yesu alitoka kwa nani? Sasa nani bingwa hapa? Aliyetoka kwa mwanamke au aliyetoka kwa mwanamume? Wangapi wananielewa hii lugha? Aliyetoka kwa mwanamke au aliyetoka kwa mwanamume, yupi bora? Kwa hiyo wanawake wa sasa hivi ndani yenu kuna kilicho bora, mkiamua kufanya mnaweza. Tatizo ni kwamba hamjielewi. Hiyo tu. Mkijielewa nyinyi. Mimi nilikuwa nacho kitabu, baba yangu anauzaga vitabu. Anauzaga vitabu vya zamani, vya kale. Na moja ya vitabu ilikuwa ni mitume 7 wanawake. Mitume 7 wa Yesu wanawake, wakina Margaret, wakina Magdalena, sijui wakina nani. Wale walifufua wafu kuliko mitume wote. Kuliko wote, lakini kwa sababu ni wanawake hamkuandikwa. Hebu piga kelele, sema anaishi ndani yangu. Sema wasinijaribu. Sema kwa sauti, wakijaribu watajiangamiza haraka. Piga makelele, sema amen. Wamama oye! Ni ukweli, hata wakati anakufa ninyi peke yenu mmekaa msalabani. Mnaenda naye mpaka kumzika. Wanafunzi 12 mbio. Ya kufufuka ni wa kwanza ni wanawake. Na hakuna mwanamume aliyempaka Yesu mafuta, ni mwanamke. Wanaume nyamazeni, hamstahili hapo. Ni wamama walibeba chupa wakaenda mpaka makaburini na mafuta. Piga kelele, sema amen. Siku moja mniandalie semina ya wanawake, mtaona kitakachoendelea. Nakwambia hivi, kabla hujaamka kitandani mwako, mapepo kwenye mji ule wa kwako utakuwa hakuna pepo tena.
Watakuwa wameshahamishwa kwenye mji wako, wala sio nyumbani tu, kwenye tauni yako, kwa sababu mwanamke aliyeko ndani ya Kristo leo ni bora kuliko hilo agano la kale. Piga kelele, sema amen. Na ndio maana mzee Sulemani alisema mtu apataye mke amepata kilicho chema. Inategemea sasa ni chema kipi? Ni kile Yesu alichoweka ndani ya yule mwanamke. Haleluya. Jamani, hekalu linatakiwa libomolewe. Mawe yaliyojengwa na wanadamu. Pamoja na kwamba mlango ulikuwa hapo, Mungu alifanya kitu cha pekee sana. Yaani alimpita shetani nje ya pazia. Shetani amezubaa, anaangalia Yerusalemu pale. Kumbe Yesu ameshashuka tayari kwa njia ya Holy Spirit ndani yetu. Katika kile siku, ile siku ya Pentecost, wakaanza kunena kwa lugha, watu 3,000 wakaokoka. Wale 3,000 tunaambiwa walikuwa wametoka katika mataifa mbalimbali. Si ni kweli? Mnakumbuka hiyo habari? Matendo ya Mitume sura ya 2 inasema wengine walitoka huko Afrika. Wengi walitoka hata huko Afrika. Sasa sijui Wabena walikuwepo? Mlikuwepo eh? Pigia Yesu makofi, Wabena walikuwepo. Maana siku ile Biblia inasema watu wa mataifa wote walikuwa Yerusalemu kwenye sikukuu ya Pentecost. Na walipokuwa wakasikia watu wakiongea kwa lugha za kwao. Wanashangaa Wabena wanaongea. Kibena mnasemaje asante? Eh? Eh? Tuogize. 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 Mbona Kiyahudi? Ina lugha ya Kiyahudi kule ndani. Ngoja nikwambie, hiyo lugha ilisikika mle ndani, iliwavuta watu wa makabila. Walipojisogeza wakaokolewa, wakajazwa Roho Mtakatifu. Walipoondoka pale walienda wapi? Alafu kuna mtu anakuambia kuna mzungu alileta injili huku. Mungu alivunja mipaka ya dunia. Kila kabila na lugha na taifa na jamaa, Roho Mtakatifu akashuka ndani yao, ili Roho yule aliye ndani yao, mbingu ishuke hapo itende kazi na huyo mtu. Baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo zitembee na hao ambao mbingu imefunguka kwao. Saa hii shetani vita vyote na kule Gaza mnachokiona kinapigana. Jamani, wanachopigania ni huu mlango. Ni vita vya kupigania Yerusalemu. Hamna kingine. Mungu anamcheka adui. Anasema wanachokipigania, mimi pale nishafunga mlango. Mlango wangu sahihi uko Makete, uko Mbambo huko. Haleluya. Uko Makaleli huko. Yaani kuna wawili watatu wanapokutanika, mimi niko katikati yao. Sio tena mahali pale, mahali pamoja. Niko kila eneo wanapokuwa wawili watatu kwa jina langu, niko hapo. Na hiyo wawili watatu ni kwenye fellowship. Lakini ukiwa peke yako na Holy Spirit, yeye yupo hapo. Anasema nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu. Ndio maana nasemaga namshukuru Mungu mimi sijawa Adamu wa kwanza. Aliumbwa na Mungu akatembelewa kila siku jioni. Mungu akaona hiyo biashara kila siku jioni ndio imemleta adui karibu. Mnanielewa eh? Shetani akajua Mungu sasa hivi anaondoka sasa hivi tu. Atamwacha Adamu mwenyewe na mkewe. Kwa hiyo mpango huu wa Mungu akaona huu wa sasa biashara ya kutembeleana jioni, sasa hivi nitashuka, nitakaa pamoja na wao hata ukamilifu wa. Kwa hiyo kipindi hichi sasa hivi sio kipindi cha kutembelewa.
Sio kipindi cha kusema shuka Bwana. Alishashuka Pentekoste, hajaenda tena, yuko katikati yetu, mlango uko wazi, mbingu imefunguliwa, barabara imenyooka, milima imeshushwa, mabonde yamejazwa. Hakuna atakayesimama mbele yako, hakuna atakayeinuka kinyume na wewe. Kila atakayejaribu kutengeneza silaha ya kupigana na wewe hata kuweza kamwe. Piga kelele, sema amen. Hawatakuweza, hawatakuweza. Piga kifua, sema wajaribu waone. Hiki sio kipindi cha agano la kale. Mwambie mwenzako mawe ya agano la kale yamevunjwa. Piga kelele, sema hiki ni kiriba kipya na divai mpya na kazi mpya na nguvu mpya. Haleluya. Wenye amani waseme amen. Bwana asifiwe. Namfurahia Mwokozi sana jinsi alivyokuchagua wewe hapa. Wewe usiokuwa mtu wa maana, amekufanya wa maana. Usiyefaa, nani angelikutambua wewe? Kwenye mbaraka wa Abrahamu ungeliingiaje wewe? Ungegusaje pindo lake wewe? Hukustahili. Lakini maandiko yanasema alinijua tangu asili, alinichagua tangu asili, alinihesabia haki tangu asili. Sema kwa sauti, amenichagua tangu asili. Ongeza kelele, sema ameniita tangu asili. Piga kelele, sema amenihesabia haki kuanzia asili. Sema kwa sauti, amenitukuza. Shetani anatafuta namna. Mungu saizi, wakati hekalu linabomolewa, Waisraeli wakatawanywa duniani. Amen. Ilikuwa raha sana. Yaani katika mbingu, si kwamba walikosa. Waisraeli hawakukosea. Kwa sababu Yesu hakuja kwa ajili asife, alikuja ili afe. Haleluya. Aje awe sadaka ya dhambi. Haleluya. Na kwa kuwa alifanyika dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanyika haki ya Mungu. Huo ndio ulikuwa mpango wake. Sasa ameshatimiza mpango wake. Haleluya. Ndio maana alipelekwa kwa Pontio Pilato. Na katika lile tendo la kutaka kuangalia anakosa, alionekana hana kosa. Pilato akitafuta kumwachia, Wayahudi akasema asiachiliwe huyu. Kelele zilikuwa nyingi za Wayahudi. Na hata mimi nilikuwepo kwenye mkutano huo kama sikosei. Maana wazazi wangu walikuwepo pale. Nilikuwa kwenye viuno vya baba zangu. Tunaelewana mpaka hapo? Lakini wakati huo huo kuna jamaa anaitwa Baraba. Simama mtuishi. Baraba ni mtoto, maana yake bar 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 bar, mwanamume, mtoto wa kiume. Bar aba wa baba. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo mtoto wa kiume wa baba yuko hapa, ana makosa. Na mtoto mwingine wa kiume wa baba yuko hapa, hana kosa. Sema amen, amen. Tunaelewana watu wa Mungu? Watu wa Mungu tupo pamoja. Hebu sema mimi ni mtoto wa baba. Lakini mtoto wa baba wewe ulioko hapa ulikuwa na nini? Na makosa. Wewe hukustahili kuishi wewe. Ulistahili kufa kwa dhambi na makosa uliyoyakosa na ya wazazi wako. Lakini kwa kuwa upendo wa Mungu ni mkubwa, akamleta mwana mwingine atakayekuwa badala yako. Baraba huyu hapa anatakiwa afe leo. Na Pilato anasema nani kati ya Yesu na Baraba? Haleluya. Wayahudi wakasema Baraba achiwe, Yesu asulubiwe. Ikachukuliwa kitabu cha hukumu cha Baraba, kikafutwa jina lako, ikaandikwa jina la Yesu. Baraba akafunguliwa akaachwa huru. Kuanzia hapo wewe leo ulioko hapa hauna hukumu ya adhabu tena juu yako, maana Kristo amefanyika hukumu yako na adhabu yako na dhambi yako. Wewe umewekwa huru, umekuwa huru kweli kweli.
Kwa hiyo dhambi za Baraba zikaondoka kwa Yesu. Hukumu yake kwa Yesu. Huyu akaachiliwa, kondoo wa Azazeli, nenda zako. Alafu akachukuliwa mwingine akapelekwa kwenda kuhukumiwa. Na mimi nataka nikuhakikishie, kama Mungu alikuweka huru katika Kristo Yesu, hakuna kiumbe chochote cha rohoni wala cha mwilini kitakachoweza kutengeneza hatima ya maisha yako kwa kuyaharibu maisha yako au kuyafanya maisha yako sio kitu. Wewe ni kiumbe kipya, ya kale yame. Kwa hiyo ni heri ile hekalu la zamani liondolewe, japo kwa Wayahudi inauma, na ni heri Wayahudi watawanywe, maana zile baraka Abrahamu alikuwa nazo ziliwekwa kwa Wayahudi peke yao. Hata Yesu akasema, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikapatia mbwa. Lakini mwanamke, kwa imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama ulivyoamini. Mwanae akapona saa ile ile. Kumbe kuna ahadi ya Abrahamu. Haleluya. Inasema nami nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Haleluya. Sasa hiyo ahadi itatimiaje? Inabidi Yesu aje abomoe ule ukuta uliotutenga ninyi na mataifa. Haleluya. Ili mbaraka wa Abrahamu uwafikie wa mataifa katika ninyi, na katika wale wote watakaomwamini wawe warithi wa hizo baraka za Abrahamu. Sasa haziwezekani hizo baraka ziwepo hekalu likiwepo. Kwa lazima ili libomolewe. Sasa shetani akajua, oh, Wayahudi wametawanyika. Sasa huko walipoenda wameacha Yerusalemu, wameacha mlima wa hekalu, wakaenda pale wakauchukua, wakajenga hekalu lao la ibada zao ambazo sio Mungu wa Israeli. Ala sio Mungu wa Israeli. Usiseme Mungu mmoja na wao. Kama wanakubali Mungu ni mmoja, waambie wakiri Yesu ni Mungu. Kama hawezi kusema Yesu ni Mungu, basi sio Mungu mmoja na sisi. Tuelewane hapa, sema amen, amen. Piga kelele, sema sio Mungu mmoja na wao. Haleluya. Piga kifua, sema ninamwamini aliye hai. Kwa hiyo lilipobomolewa hili, akaondoa makazi yake hapa kwenye hili jiwe, akaingia ndani yako wewe. Haleluya. Hapa pakaachwa patupu. Yule adui, yule wa kwanza aliyemdanganya Eva, akaingia kwenye eneo la utawala, akauchukua utawala wa Adam na mkewe. Yule adui akajua tena ameingia Yerusalemu, amechukua utawala wa dunia. Hana habari. Kristo anatoka kaburini, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni. Hii ni kumaanisha sasa hii wewe ulipo hapa, Kristo yaliye ndani yako ameshakufanya wewe kuhani na ufalme, nao unamiliki wapi? Juu ya nchi. Kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 10. Akawafanya mataifa yote, akafanya watu wa kila kabila na lugha na jamaa. Naomba nisome hilo andiko. Sintaonewa duniani. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema hakuna wa kusubutu. Sema watakufa wote kabla hawajatekeleza jambo lao. Sema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Mnaenda na mimi vizuri? Anza mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Biblia inasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Nafurahishwa sana na hapa. Kila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ndugu zangu, hazungumzii atatufanya.
No. Tunawezaje miliki juu ya nchi? Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko huyo aliyoko duniani. Kwa uungu wa Mungu ndani yetu uliohama hekaluni umeingia ndani yetu, ndio unaofanya kazi ya ukuhani na ufalme na kukaa juu ya nchi. Juu ya nchi hii ardhi, kanyaga hivi, sema hii ardhi hii. Mungu azungumzii, anazungumzia ardhi hii. Hii ardhi hii. Piga kelele, sema hii ardhi hii inanijua mimi, ndio nakaa katika ukuhani na ufalme na umiliki. Hawezi kuchukua mganga vumbi la ardhi akakusemea maneno akavunja nyumba yako. The moment anashika udongo, Mungu anaugeuza ule udongo kuwa adui ya ule mganga, na yule aliyesema jina lako liende likatumika katika kuharibu. The moment wanakutamka, ule udongo unaenda unaingia kwenye miili yao kusababisha magonjwa na watakufa ghafla. Na kueleza elimu ambayo ukijua hiyo, yoyote atakaye kufikiria, sio kutenda, kufikiria, ameingia kwenye hukumu yake milele. Aliye ndani yetu ndugu zangu sio wa kawaida. Jamani, hatuko kwenye ile hekalu tena. Mbingu imeshaachilia huku, iko humu. Ni heri hili liondolewe ili lije lingine. Haleluya. Wenye kunielewa sema amen. Wenye hofu sahihi, naomba usiwe na hofu. Hatuko kwenye ulimwengu wa hofu. Ametuchagua sisi, akatufanya. Hebu sema akanifanya. Unaona hiyo lugha, akatufanya. Yaani vyovyote umebebeshwa mimba na wanaume 10 na kila mmoja mtoto uliyemzaa na baba anayejulikana. Don't care. Yalipita ya kale, tazama imekuwa mapya. Sio sahihi tena. Aibu hiyo haitakuwepo mbele yako tena. Hawa watoto hawatazurura barabarani kama mayatima, hawatatembea kama ombaomba. Maana wewe uliyemwamini Yesu, watoto wako wamekuwa watakatifu. Watainuliwa kutoka kwenye aibu, watapelekwa kwenye heshima, watatolewa kwenye kuteswa, wataenda kwenye utawala. Sema hey! Sijawahi kuongea kuhusu watoto au kuwatamkia au kuomba huyu mtoto akashindwa maisha. Mimi simezaa watoto wa kiume na wa kike. Nina watoto magiant makubwa kama mimi, yana afya kuliko kawaida. Pesa walianza kushika wakiwa na miaka 14. Na mimi nataka watoto wako na watoto watoto wako wakiwa kwenye primary, secondary, vipawa vya Mungu vianze kuonekana. Baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo ziende kutembea na wao. Piga kelele, sema hiyo sawa. Hiki sio kipindi cha kudharauliwa. Hekalu limebomolewa. Nakwambia jinsi shetani alivyo wa ajabu, ameshindwa, yani ameshindwa tangu zamani. Akafikiri pale bado mbingu iko hapa. Mbingu imehama. Mwambie mwenzako imehama. Sikiliza. Nitaingia kwenye gari, basi lolote atakalokuwa dereva mlevi atakufa yeye, mimi sikufi. Wakiingia maagenti watakufa wao, mimi sifi. Piga kelele, sema wataondoka wao. Sema kwa sauti, hata mfupa wangu hautaguswa. Jamani, Yesu anasema na milango ya kuzimu haita haita forever. Kamwe. Mtumishi, wameninenea maneno, Mungu wangu. Hicho kiumbe hakipo. Sikioni. Eti mtu anakutamkia mlokole, Mkristo, umejazwa Roho Mtakatifu. Eti mtu anasema mtumishi, wameniibia, wamenichukulia nguo zangu. Sina pelekea zingine.
Mtumishi, nimeamka nywele hamna. Nenda kwa kinyozi, nyoa zote. Watangazie, jamani, yule aliyechukua kidogo namletea zingine hizi. Njoo chukua bure. Tusipeane mahubiri ya kutishana kwamba sisi tunaweza tukachukuliwa, baraka zako zimeibiwa. Nani ataiba baraka yangu? Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko huyo aliyoko duniani. Nani anaweza kagusa pindo la vazi lako? Hamna. Hili jiwe limeondolewa, limebomolewa, limebomo. Msinirudishe hapa, msinirudishe, msinirudishe hapa, kwani mmoja anaingia peke yake. Msinirudishe hapa maombi mpaka nikaombewe. Msinirudishe kwamba maombi lazima upeleke kwa fulani akuombe. Wacha kuniletea mambo ya ajabu hapa. Mbingu imefunguka, yuko ndani yangu. Roho wake yuko ndani yangu. Neno lake liko ndani yangu. Na nguvu zake ziko ndani yangu. Oh, ya. Piga kelele, sema Yeshua. Sema sio mimi naishi, bali ni yeye. Anayeniona mimi amemwona yeye. Haleluya. Mguse jirani yako, mwambie kwa nini unaogopa? Nilikuwa kwenye nchi ya demokrasia ya Kongo 2010 na ngapi sijui. Nimekaribishwa na kanisa moja linaitwa ATMC Park Pentecoste. Ni kanisa moja kubwa pale Bukavu. Wakati huo M23 wanatawala kila upande. Wale jamani wababe. Nilikuwa nimeangalia video wanavyoua watu vibaya. Alafu ndio nimeingia kwenye mji wao. Na wanaonilinda, wanaoni escort ni wao. Mabunduki yenye marisasi mengi ni wao. Wananiheshimu. Prophet amekuja. Mimi sijitagi nabii, maana najuaga nabii ni mdogo kuliko mimi. Nabii ni mdogo sana. Nabii, mimi ni mwana. Piga kelele, sema mimi ni mwana. Mwambie mwenzako usinilinganishe na mtumishi. Sema mimi ni mrithi. Sitishwi na cheo cha watumishi. Natishwa na mrithi. Pata hiyo picha. Maana wengine mpaka mnawapigia magoti manabii. Mimi ni mrithi wewe. Kama alivyo baba ndivyo nilivyo. Nilikuwa nimebeba mtoto wangu mdogo mdogo wa kiume. Akaniambia, "Daddy, nimebeba hapa kifua. Daddy," nikamwambia, "What?" "Daddy, najiona." Nikamwambia, "Unaona wapi?" "Najiona ndani yako." Nikamwambia, "Kweli? Wapi?" Na mimi nikashangaa. Akaniambia, "Ndani ya macho yako najiona." Na mimi najiona ndani. Mwambie mwenzako najiona ndani ya Yesu. Na Yesu anajiona ndani. Sasa watu tuko namna hii, mimi ndani yake na yeye ndani yangu. Alafu unaniambia nitababaika duniani. Mwambie mwenzako tusitishane na macheo. Mwambie mtu yoyote atakaye kuwa mkubwa sharti awe mtumwa. Hicho ni kiburi, mtu hataki hicho. Kushuka hamna. Mwambie mwenzako mwana yuko hapa. Piga kifua, sema niko hapa. Haleluya. Niko kwenye huo mji. Mkutano na watu zaidi ya 15,000 20. Nimepokelewa na governor na serikali, bunge lote, wa mawaziri wako pale. Serikali nzima na majeshi na majenerali wa majeshi ya M23 wako pale. Ninaheshimiwa na sijafanya lolote, yani nimebebwa kwa heshima.
Sasa mimi sijuagi heshima. Unajua mimi sijuagi ile heshima ya kukimbizana kimbizana. Mimi ni wa kawaida. Usinitukuze sana, yani kwa sababu lakini sasa wao kwa sababu ya usalama wanasema hapana wewe. Okay. Nikiwa kwenye madhabahu nikamwambia hivi mtu, sasa sikiliza. Sio Mungu aliongea, ni mimi. Maana wengine sema Mungu amesema. Msinitishe. Yesu alisema nimewapa mamlaka ninyi. Nimewapa hilo jina lako Baba. Nimewapa na neno lako. Sasa hivi nikisimama hapa, yeye yuko ndani yangu na mimi ndani yake, neno lake ndani yangu. Kwa hiyo lolote nitakalolisema, lolote nitakalotaka litafanywa. Maana ni mrithi. Nikasema M23 Mungu amewakataa. Na wako hapo na mabunduki. Ndani ya kanisa wamejaa. Majenerali wako. Na kamera hizi ziko za BBC, za Deutsche Welle, za France 24, za TV ya taifa ya Kongo. Iko hapo. Na ni wazungu wamekaa pale. Nikawaambia huu ni mwezi wa 7, Disemba hamko hapa. Wako hapa wananisikiliza. Naongea hivyo ni live kwenye TV ya taifa. Kwenye hoteli ninayelala wazungu ma NGO, watu wa UN wako kwenye hoteli nalala. Wakaniona, huyu jamaa si ndio aliletwa hapa. Ndiye ameongea hivi. Nakwambia hivi, sijamaliza mkutano, wamechukua na masanduku, wamehama hoteli. Wanajua M23 watakuja kuniulia kwenye hiyo hoteli. Na walioko kwenye hoteli watawawa. Nimetoka, wao ndio wananisindikiza. Huku nimeshawanyima kibarua. Na niliongea zaidi ya dakika 20 kwa kuondoa katika nchi. Nikaenda hotelini, mwenye hoteli ananiambia sasa wageni wameondoka wote. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeongea mambo fulani pale kwa TV tumeona. Nikasema pote mbali, nitalala peke yangu. Nimelala, wao ndo wanalinda, wako kwa geti, M23 ndio wamekaa na bunduki. Ndio wanalinda. Nimeondoka Kongo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kabla sijaondoka, ile nimemaliza mimi. Sikiliza kitu ilivyo. Nimeongea mimi kwenye madhabahu kama hii. 2 days after, Umoja wa Baraza la Umoja la Usalama la Umoja wa Mataifa likalita kikao cha dharura. Mimi niko hapa, bado sijaondoka Kongo. Baraza la Usalama. Yaani naongea hapa, Mungu anasema mwanangu ameongea. Tunaelewana eh? Dakika hiyo hiyo wananyima usingizi wote wakuu wa nchi za dunia. Wanapelekwa macho yao kuangalia Kongo. Wanaita baraza la haraka la dharura. Wanajadili demokrasia ya Kongo, nchi ya Kongo. Tufanyeje? 2 days after wanapitisha azimio. Tutume jeshi la Tanzania, la Malawi na Afrika Kusini. Watanzania wakaondoka. Fikiria mimi naongea huku, Umoja wa Mataifa wanaanza kazi haraka. Ndivyo utakavyokuwa na wewe katika maisha yako. Unaongea mahali kila serikali ya dunia inalazimu kusikia. Inakulazimu ikusikie. Wacha kujiekaeka ovyo ovyo. Hili limebomolewa, limejengwa lingine. Haleluya. Piga kelele, sema Umoja wa Mataifa. Yaani sijui tu nisemeje. Nikiongea mengine hapa mtashangaa. Jeshi la Tanzania limeenda, la Malawi na Afrika Kusini. Vijana wa Kitanzania wameondoka. Wakaletewa shida kidogo na M23. Kamando mmoja wa Tanzania akaumizwa. Watanzania wakasema, sisi hatukuja kuleta tu amani. Wametupigia mtu wetu, sasa tuwafuatilie. Moja kwa moja waliondolewa. Haijafika Disemba hamna M23. Tanzania ndio iliwaondoa, hamna. Sasa pata hiyo picha. Nimeongea mimi. Bunduki hazikufanya kazi tena. Waliondolewa. Wakakimbilia Uganda na Rwanda. Haleluya. Sema amen, amen. Pata hiyo picha. We ni nani sasa?
Hebu sema mbingu iko wazi hapa. Sema hili ni jengo jingine hili. Sema kwa sauti, haondoki hapa. Jamani, nazungumza unabii na kurudi kwa Yesu. Kwa kuwa na siku nyingi za kutosha, lazima nikujenge kwenye misingi kwanza, ili uje ukute unabii ninaozungumza hapa wa hekalu. Na hivyo vita mnavyoviona vya Gaza, mtanielewa tu. Sawa sawa, eh? Sema amen, amen. Haleluya. Imepita miaka miwili mitatu kabla ilipoondoka tu, mwezi wa pili, wameondoka Disemba, mwezi wa pili nimeitwa kwa barua na serikali. Nimeenda demokrasia ya Kongo, nashuka, napigiwa wimbo wa taifa. Napelekwa kwa ofisi ya governor. Na kunywa chai pale. Tunamaliza breakfast, governor ameshika envelope, bahasha kubwa. Kubwa. Mnajua maana ya bahasha? Si mnajua bahasha kwa wahubiri ni nini? Mwambie mwenzako envelope. Haleluya. Ikapita miaka miwili, mitatu sijui miwili. Nikapata mwaliko kwenda Kampala, Uganda. Kwa kanisa moja pale. Mimi sijui kwa nini waliniita. Na Mungu akanyamaza. Mimi nikajua ni opportunity ya kuhubiri Uganda. Nikamshukuru Mungu. Nikapanda ndege Entebbe. Nimepokelewa. Halo. Sasa nashindwa kuelewa. Mbona napokelewa kwa heshima kubwa hivi? Hii heshima imetoka wapi? Maana sijitangazi. Mimi hata sishuhudiagi ushuhuda mtu aliyeponywa. Nasemaga nenda kashuhudia nyumbani kwenu. Wengine wanasema inawekwa kwenye matangazo kabisa. Mtu anatembea na magongo huyo mwaka mzima huyo huyo. Inakuwa kama biashara fulani hivi. Sasa hii heshima imetoka wapi? Magari, nimevalishwa taji, nimepewa maua, walinzi, magari ni mengi. Magari, Entebbe inapita, magari yanafundu, pisheni anapita mtu mkubwa. Sasa nini? Haleluya. Nikapelekwa kwa hoteli mzuri, nikahubiri siku ya kwanza, nikahubiri siku ya pili, nikahubiri siku ya tatu. Nikaletewa kanoti kadogo kwamba kesho tuna kikao kwenye hoteli kubwa ya Mnyonyo. Kuna hoteli kubwa inaitwa Mnyonyo, iko pembeni ya Ziwa Victoria, kubwa mno, ambayo ni viongozi wa nchi wanakaaga hapo siku zote, wanakulaga kitu. Sijui hata hivyo, nilienda hapo nikaijua. Nimechukuliwa hapo na magari, napelekwa Mnyonyo. Nafika karibu na ile hoteli, mbona maaskari wengi, majeshi tena wamevaa maredio koma kubwa kama sanduku la mgongoni, area imeenda mpaka mbinguni, yani wako kila kona, kila kona. Kumbe Absalom ndo anakuja, anafika. Mimi sijui. Mimi sijui. Nataka nikwambie, sio mimi naongea hapa, nataka na wewe utembee na wewe hiyo neema, na wewe utembee na hilo sanduku la Bwana, na wewe utembee na huyo Bwana aliye ndani yako, usimwache mahali tena. Sema amen. Nauliza wale kwenye gari, mbona polisi na jeshi wako hapa? Akasema ni kwa sababu yako. Mimi? Kwani iko shida gani? Wakasema wewe sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo wanataka kikao. Kikao na mimi. Kikao ya aina gani? Nikasema labda Mungu ameleta tu majeshi hapa niwaombee. Nimefika, napigiwa saluti, nafunguliwa mlango, naongozwa na watu wenye nyota, napelekwa ndani kukutana na maafisa wakubwa. Nikakaa kwenye viti, naangalia ni nyota za wajeshi, majeshi, majeshi. Yaani watu hakuna nguo ya kiraia. Naambiwa, Pastor Abshalom, sisi tunafurahishwa sana kufika kwako hapa. Tumekujua siku nyingi. Sisi hapa tuko majeshi ya Uganda, ya Rwanda na M23. Niliposikia M23 nikaona mifupa inacheza. Imetoka wapi huku tena? Mungu wewe. Oh, Mungu wa Israeli nisaidie. Tulikuwa wote kipindi pale ulikuwa umetangaza M23 itaondoka, tulikuwa pale.
Na tuliondoka. Tulijua Mungu anatenda kazi na wewe. Tunaheshimu Mungu aliyeko ndani yako. Tunajua yule anayefanya kazi na wewe, ukimuomba anasikia. Tumekuita hapa. Sisi ndio tumesema mkutano iandaliwe ili ukuje. Sio kanisa imekuita, ni sisi. Rais anajua uko hapa. Rais ya Rwanda anajua uko hapa. Wananijua. Kwa hiyo sasa sisi kwanza tunataka tuseme tuna mpango ya kurudia Kongo tuanze vita. Lakini kwa kuwa wewe unaongea na Mungu, tuambie tukienda kuanza vita tutashinda. Walipojiingiza kwenye hiyo, nikajua hawa nitawakamata. Kumbe ni hiyo. Nikawaambia hivi, hakuna shida. Mtanipa siku 3. Nitafanya maombi ya kufunga. Na mimi sifungagi kwa ajili ya jambo kama hilo. Nafungaga kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Sifungi kwa ajili ya matatizo, maana matatizo sina. Sina matatizo. Nafunga kwa kumwabudu. Lakini kuomba kwa kufunga kwa sababu ya shida. Shida yangu ilishaishia Golgotha. Sasa hii nikifunga Elohim, El Shaddai, Adonai, Mashiach. Yaani nakupenda. Wewe unaenda kwa sababu una madeni. Shauri yako. Shauri yako. Shauri yako. Muulize mwenzako unadaiwa ngapi? Mwambie yanaisha leo hii. Mwambie hautadaiwa tena. Nilipoambiwa utuombe kama tutashinda au hapana, nikapewa document. Nawaambia kitu kweli. Nikaziona document za wafadhili wa vita wa Marekani. Huyo rais wa sasa wa leo Marekani, nimeona na signatory yake na pesa alizoahidi. Nimeona ya Bill Gates. Bill Gates na pesa aliyotoa tayari ili vita ianze. Sio kwamba nawaambia kitu cha kuhadithiwa. Nikasema Mungu nisaidie nitakavyojibu. Lakini roho yangu haina majibu ya kuambia. Ila akili yangu inasema wape siku 3 ili ufanye mpango wa kutoroka. Akili yangu inataka kutoroka. Kumbe Mungu anataka kuokoa watu. Mimi sijui. Ile siku 3 ninaanza kufikiria nitakavyotoka hapa asubuhi. Nitachukua pikipiki, wala sichukui gari. Nitaacha na masanduku hivi. Niende mpaka Mtukula, nivuke niingie Tanzania. Roho ya kibinadamu ya uoga inasumbuaga watu. Mpaka vingine hatuamini kama Mungu yuko upande wetu. Tunafikiri tuko peke yetu. Na wakati Paulo anasema kama Mungu akiwa upande wako, ni nani atakayekuja juu yako? Tunashindwa saa nyingine kujielewa. Siku 3 nikasema nitaomba za kufunga. Mimi sijafunga. Naita kwa simu tu. We, leteni chapati. Siku ya 3, kabla hiyo siku nitafuta kutoroka. Nikitoka hivi sasa naanza kuona sura, kumbe hata yule mfanyakazi wa hoteli ni askari. Wananiangalia, nikitoka hivi wananifuata wa nyuma watatu wanne. Naenda oh, sasa hakuna njia ya kutoroka. Hapa ni kumwambia Mungu sasa nitetee. Oh, yo, yo, yo. Wenye amani sema amen. Wana NLC wote sema amen. Kanisa la Tanzania oye. Imefika ile siku nimeshindwa kutoroka, sasa nimekuwa mpole, nimeanza maombi. Maombi, maombi, maombi. Kwani yanaenda? Mungu nifunulie itakuwaje? Mungu anifunulie chochote. Kanyamaza kabisa. Kaniacha mwenyewe.
Haongei na mimi, ninajaribu kufanya maombi hayaendi, makavu. Nimemtenda Mungu dhambi gani? Ninaanza sasa ile maisha ya kilokole, natubu Mungu, natubu Baba, natubu, toba haiendi. Unajua unatoba mpaka unaomba na machozi lakini haiendi. Oh, waulizeni wamama wanavyotubu. Wakianza kutubu wanatubu juu ya nchi. Bado mume wake arudi nyumbani. Anatubu ndo anaoa na mke mwingine. Ndio inakuwaga maombi ya aina hiyo. Kwa sababu sijielewi. Sasa imefika mahali Mungu kanyamaza, maombi hayaendi. Siku ya tatu imefika, gari za jeshi hizi. Miguu ndio inaitoa jasho. Jasho haitoki huku. Nawaza nitatokaje? Nafika hotelini. Mungu nitafanyaje? Mungu amenyamaza. Na Mungu amenyamaza. Mungu nisaidie. Huku ndani napambana. Mungu uko wapi? Haongei hata ameenda Dar es Salaam amerudi. Amenyamaza. Mungu uko wapi? Oh. Ukishawekwa mahali pagumu, hata kuitaka sauti ya Mungu uipate kuisikia inakuwa ngumu. Kumbe Mungu akishakuweka, ameshakutia mafuta, amekuamini unamaliza kazi. Lakini kwa kuwa hujielewi, unahangaika ukasema Mungu yuko wapi? Kumbe Mungu ameweka si roho wake yuko ndani, anakungoja. Anasema Yesu hivi, msifikiri fikiri mtakavyojibu. Maana yule aliye ndani yenu ana majibu yote na hakuna atakayeshindana naye. Sasa hilo andiko lilikuwa halipo, nimelisahau. Unasahau na maandiko yote. Tumekaa tumekunywa kwanza breakfast. Wana raha, Mungu amesema na mimi. Kumbe Mungu hajasema. Wakaniambia sasa tuambie itakuwaje? Nikasema unajua Mungu alichoniambia, mtaanza vita, lakini wewe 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 mtakufa kabla ya mambo yote. Nawaambia kitu cha ajabu sana. Saa hiyo hiyo mmoja katika majenerali aliniangukia mguuni. Akaniambia jana usiku nimevamiwa na marisasi. Nimetakiwa kuuawa jana usiku. Hata saa hii sijalala, sijatoka nyumbani kwangu. Hizi ni nguo nimetoka nazo kwa maficho mpaka saa hii. Nikaona wote wanafanya nini? Wanapiga magoti mbele yao. Nikasema saa nyingine tunamjua Mungu aliye ndani yetu lakini tunajisahau. Piga kelele, sema aliye ndani yangu ana nguvu. Haleluya! Wakasema tufanyeje? Nikasema tubuni. Mumwamini Yesu sahihi ili muokoke na familia zenu. Wakatubu, nikawaongoza sala ya toba. Wakasema na hii pesa ya Bill Gates tupeleke wapi? Nikamwambia hiyo kuleni. Wakasema sasa tutakulaje? Nikamwambia leteni kikumi. Wakanifungulia bahasha na mimi. Nikala kikumi ya Bill Gates. Na vita ikawa hamna. Sasa hii trip ameanzisha juzi sio ya wale majenerali, wale majenerali walioingia tena kwenye vita wamekufa wawili tayari. Hii nawaambia sahihi. Hawapo. Na nimewasikia kwenye vyombo vya habari na picha yao nimeona. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Wewe hujajijua. Hekalu hili limeondolewa ili wewe ufanyike nyumba ya Mungu. Patakatifu pa patakatifu. Mungu atembee pamoja na wewe Tanzania. Mungu atembee pamoja na kanisa lake. Mungu afanye miujiza pamoja na wewe. Mungu aponye magonjwa pamoja na wewe. Mungu afufue wafu pamoja na wewe. Mungu awainue walio wanyonge pamoja na wewe. Lakini haujielewi. Hebu piga kelele, sema Yesu. Kanisa mtaki kujielewa. Unabii unatimia. Hili liondolewe. Miaka 40 baada ya Yesu kupaa liliondolewa. Ili wewe ulioko hapa Mbena, ulioko hapa, mtu wa Mbeya, wa kila kabila, Wanyakyusa, sijui makabila gani mwingine. Wewe kabila gani? Mkinga. Mkinga. Unajua maana Mkinga? Haleluya.
Kila lugha iliyoko hapa, Roho wa Mungu yuko ndani ya hiyo lugha. Ukifungua mdomo hiyo lugha yako, mbingu inasema yes. Hakuna atakayeshindana na wewe. Roho wa Mungu aliyeko ndani yako hajaondoka, ataendelea kubaki mpaka kanisa litakapofikia kalenda ya kuondoka. Akakukabidhi roho, akukabidhi pale. Saa hii sio mahali pa kuchezewa sisi tena. Wana NLC sio wa kuchezewa. Muondoke kwenye tabia zile tulizopokea kwenye mapokeo. Twendeni katika sura nyingine. Tuondoke kwenye kiriba cha zamani, twende kwenye kiriba kipya, twende na divai mpya, twende na nguvu mpya, twende na mamlaka mapya. Piga kelele, sema amen. Miji yetu tuiteke, tushike taifa hili, tushike nchi kutoka kaskazini mpaka kusini. Tusiache shetani akatengeneza mahekalu yake. Haleluya. Tuna mamlaka. Nikiwa hapo Bukavu nikasema nimeona gereza, watu wanatoka gerezani. Mama mmoja kule katikati akamwambia mwenzake, nikamwambia leo hii kuna wafungwa wanatoka. Naongea mimi kwa mdomo madhabahuni pale pale Bukavu. Gereza lina watu zaidi ya 3000. Liko katikati ya mji. Naongea governor yuko hapo, naongea jeshi lote liko hapo, na serikali nzima iko hapo. Vyombo vya TV viko hapo. Nasema gereza kuna watu wanatoka leo. Katikati kule ndani. Mama akamwambia mwanamke mwenzake, shukuru Mungu mume wako atatoka. Akamwambia atatokaje na amefungwa miaka 30? Sasa si mtumishi wa Mungu ameongea atatoka. Akasema mimi sioni jinsi atakavyo. Ameshahukumiwa. Sasa mimi ninachozungumza sielewi. Kinachoenda kutokea ni nini? Naongea. Haleluya. Nimeongea viongozi wako hapa, wao ndio wananipeleka naenda kulala. Nina ulinzi. Usiku saa 6 gereza limevunjwa. Sio kwa mkono, kwa bunduki. Askari gereza wamewawa. Wafungwa wameachiliwa. Yule mwanamke alisema mume wake atatokaje? Akasijua akazima simu wapi. Akampigia mke wake. Akamwambia haleluya. Akamwambia haleluya ni nini? Sema nimetoka. Umetokaje? Kuna watu wametutoa. Sasa wametoka asubuhi. Wametafutwa mpaka na helikopta. Na Rais Kabila alikuwa anakuja kesho yake hapo. Hakuja. Wametafutwa. Upande wa pili huo mpaka wa Rwanda kuna mto mkubwa Ruzizi, huvukiki, huogelei. Mto mkubwa hapa mpaka kule tunapokula chakula. Uvuki. Upande wa pili milima, huwezi kwenda mahali, amkibii masaa mawili mtakamatwa. Watu 3000. Sasa muda unaisha na mimi nimeondoka tayari, serikali inatafuta, inafanya upelelezi, simu zinatoka nje ya nchi. Wale watu waliotoka gerezani hawajui wametokea wapi, wako Uingereza, wako Australia, wako Afrika Kusini. Wanapigia familia zao, wanasema sijui nani amenileta hapa usiku huo huo. Na mimi nataka nikwambie kuna miujiza mingine ambayo tunatembea nayo lakini hatutaki itokee. Tunaifungia ndani ya mioyo yetu. Kumbe umebeba miujiza mikubwa, tumebeba agano la Mungu, tumebeba roho wa Mungu ndani yetu, lakini tumekaa naye kimya, tunafanya maombi ya kutaka hela. Geukia jirani yako mwambie umebeba uungu wa Mungu. Piga kelele, sema nimebeba agano lake. Sema nimembeba yeye mwenyewe. Unabii wa kurudi kwa Yesu hautatimia mpaka kanisa limejijua. Unabii tunataka Yesu arudi, lazima urudi na uamsho. Hautarudi tukiwa wanyonge. Unarudi kuchukuliwa kanisa lenye nguvu, kanisa lenye uwezo, kanisa la watu ambao ni mashujaa, kanisa ambalo wanahamisha milima, kanisa ambalo miungu yote inaenda kuharibiwa kwa sababu wewe mwenyewe umesimama nasema ninaye aliye na nguvu ndani yangu. Sema amen, amen. Sijui kama naongea na mtu gani hapa. Geukia mwenzako mwambie uamsho unaanza na wewe.
Moja ya profetiki ya kurudi kwa Yesu, injili itahubiriwa ulimwenguni kwa nguvu, ndipo ule mwisho utafika. Sasa sitazamii kukuona hapa. Umekuja umejiandaa kuja kwenye kongamano hili kubwa, convention ya taifa, alafu unarudi vile vile. Sitamani urudi kule ulipotoka ukiwa kama ulivyokuwa zamani. Nataka ukitoka hapa utoke na mafuta mengine hapa, mkaviharibu vyanzo vyote vinavyosimama juu ya nchi, vilivyopandikizwa na yule nyoka, vilivyoletwa na maadui waliotoka kuzimuni, mkaviharibu hivyo vyanzo vyao, kila eneo walilokaa mkayaangamize majeshi yao. Piga kelele, sema tuna uwezo. Haleluya. Watu wa Mungu, tunaenda sawa? Mimi nataka watu kama Joshua. Fungua kitabu cha Joshua 11. 11 Joshua mstari wa 21. Wakati huo Joshua akaenda na kuwakatilia mbali hao Waanaki. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunasikia hiyo lugha Waanaki. Watoke katika nchi ya vilima, kutoka Hebroni na kutoka Debir na kutoka Anabu na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima ya Yuda na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima ya Israeli. Yoshua akawaangamiza kabisa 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 na miji yao. Mstari wa 22. Hawakusalia Waanaki hata mmoja. Tunaelewana watu wa Mungu? Sema amen, amen. Hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya wana wa Israeli, isipokuwa Gaza, huko mnaposikia leo. Kwa hivyo vita msifikirie kwamba vinapigana, ni vya kawaida Gaza. Tunaelewana eh? Netanyahu anachokifanya, alisema atawafuatilia popote na atawamaliza. Halo? Halo? Isipokuwa Gaza na katika Gati na katika Ashdodi walisalia Waanaki. Basi Joshua akaitwaa hiyo nchi yote sawasawa na hayo yote Bwana aliyokuwa amemwambia Musa. Yoshua naye akawapa Israeli kuwa urithi wao sawasawa na walivyogawanyikana katika kwa kabila zao. Kisha nchi ikatulia isiwe na vita tena, isipokuwa Gaza. Wana wa Anaki walisalia Gaza na Gati na Ashdod. Mnapoviona hivyo vita, mnaviona kama vya kawaida, na mnaviona ni vita ambavyo Israeli wanafanya kosa. Biblia hii, Waanaki ni viumbe vya rohoni vyenye uwezo wa kuvaa mwili, vikakaa katikati ya wanadamu kama binadamu, kisha vikazaliana na binadamu, wakatoka waliokuwa mbegu isiyokuwa ya Mungu tena, ambayo haifai kuishi. Hii ni ajabu sana maandiko haya. Alafu sasa cha ajabu ninachokiwaza, hawa waliosalia huko, unafikiri wamebaki Gaza peke yake?
Hawa jamaa wamejua Mungu ameweka urithi kwa mataifa. Kwa hiyo wameondoka kwenye kila eneo walilokuwa, wamezunguka kila mahali duniani ku make sure kwamba injili inapokwenda mahali isipate mtu hata mmoja. Kuna mahali mnafika mnaweka na vyombo na injili, mnajikuta ni nyinyi wenyewe tu mnahubiri. Ni kweli sio kweli? Yaani unahubiri na upako unao, lakini watu wanakuangalia hivi na watoto wanacheza mpira hapo. Na wakati zamani, mimi nawajua wazee wa zamani, wakiweka hata mkutano usiokuwa na spika, unakuta watu wamesimama hapo wanamsikiliza. Sasa hivi na spika nzuri, na mnamleta na mwimbaji maarufu, tena mnamlipa na hela. Zamani mwimbaji anakuja tu kama wito, siku hizi ni maarufu, ili alete hata kivutio watu waje, hawaji. Na hao waimbaji maarufu na wao wanavutwa duniani tena. Hamjawaona? Wanaondoka kwenye zamu yao, wanaenda huko tena. Ni nini kinawavuta huko? Wanaki wameshika milango mikubwa ya fedha. Kasome kitabu cha Mwanzo utaona jinsi walivyokuwa wajuzi wa kila kazi. Kila eneo lolote, mwanao amemaliza chuo kikuu, atatembea na vyeti vizuri, atatafuta kazi miaka. Maana kila eneo anaenda kuomba kazi, kuna hivyo viumbe vimekaa. Kila eneo, kila eneo. Mpaka siku hizi tumeanza ibada za maombi na maombezi, na wanaokuja kuombewa ni walokole tu, maana wamebanana, maisha imekataa. Alianza biashara akaporomoka, kupanda juu hawezi, kaenda kukopa mkopo haulipiki, nyumba inauzwa, baba anapiga maombi, anatuma na sadaka kwa M-Pesa, anatuma na nyingine, niombee, hamna majibu. Mimi natoka hapa na wewe kwenye hii wiki, upako wa Joshua ambaye ni Yeshua, Yesu tunayesema leo, utashuka juu yako kwa namna nyingine ya tofauti. Hawa jamaa lazima watamalizwa katika maeneo yote. Piga kelele, sema tutawamaliza. Sema hawatasalia hata mmoja. Sema tutawaangamiza kabisa. Nitawapa mbinu. Nitawapa. Sitabaki mwenyewe Tanzania. Lakini Mungu amenipa jeshi kubwa litakalotoka hapa. Mungu amenipa wanaume na wanawake walioko hapa. Mafuta yale yale ya Joshua aliyokuwa nayo. Ila Joshua alibakiza kule Gaza. Sisi hatutabakiza yoyote katika eneo la kwetu. Hatutawabakiza eneo lolote. Piga kelele, sema wataondoka wote. Sema kwa sauti, tutawamaliza. Iko mbinu hii. Nitakuja kuitoa baadaye. Nimekombolewa naye aliyenihemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa na damu. Shika microphone mkiwa mmekaa pale kama mko hapo. Mimi na wake kweli kukombolewa na furaha pita lugha